Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema habari njema ya ufalme wa Mungu ama Injili ya ufalme wa Mungu. Na kama nilivyosema jana katika utangulizi, somo hili tutakwenda nalo katika mwezi wote wa Julai, kwa sababu swala la ufalme wa Mungu ndio lilikuwa central message, ndio ilikuwa message ama ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tutaangalia mambo kadha wa kadha, na kama nilivyosema wiki hii ni wiki ya utangulizi, na usisahau pale mwisho tutafanya maombi ama utahudumia wagonjwa. Kama una ndugu ambaye ni mgonjwa ama ana vifungo, basi hebu karibie katika redio yako, na tutakapofika mwisho tutafanya maombi. Baada ya kusema hayo basi nikumbushe tu pia kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika Telegram. Telegram ni mtandao wa kijamii ambao unafanya kazi kama WhatsApp. Nenda kwenye App Store, pakua, alafu tutumie ujumbe mfupi tusema niunge katika namba 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo na kuhamasisha wengine waweze kusikia. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukishiriki na kuchangia gharama za kupeleka Injili ili watu waweze kufikiwa wengi zaidi. Tunataka kupanua wigo, tuongeze redio kama nyingine 2-3 hivi. Kwa hiyo ni kutie moyo wewe ambaye haujawahi kushiriki, basi uweze kushiriki katika kazi hii ya kupeleka Injili. Kwa hiyo ninaamini utakuwa mwaminifu katika hilo. Kama unasikiza kwa mara ya kwanza, karibu katika mafundisho ya Kristo. Tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, utakapoanza kusikiliza mafundisho ya Kristo atakupa shida kidogo. Lakini tupe walau siku 3 Roho Mtakatifu akuhudumie, nawe utaanza kuelewa na kufurahia mafundisho ya Kristo, na atakubadilisha kabisa kabisa kabisa. Baada ya kusema hayo basi, twende moja kwa moja kwenye Mathayo 9:35. Mathayo 9:35 ndipo ambapo mstari wetu tunausimamia katika mfululizo wa somo hili lote. Kwa nini? Ni kwa sababu anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji. Actually napenda hii kitu kidogo, ngoja nikakuonyeshe mahali. Twende kwenye Marko mlango wa 6. Kuna kitu nataka nikuonyeshe pale Marko mlango wa 6 na mstari ule wa 50 na ngapi? Niende na mstari wa 56. Anasema na kila alikokwenda akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona. Kwa lugha nyingine anasema hivi, na kila alikokwenda. Sasa anasema vijijini, mijini na mashambani. Kwa kipindi kile, kwa lugha ya leo hii tungeweza kusema kila alipokuwa anakwenda kwenye majiji, kwenye miji na vijijini. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ina maana alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, anatangaza kwenye majiji, kwenye miji na vijijini. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Bwana Yesu, na kwa maana hiyo mapenzi ya Mungu ni habari njema ya ufalme wa Mungu itangazwe katika maeneo yote. Miji, katika majiji waweze kusikia, katika miji waweze kusikia, na katika vijiji waweze kusikia habari njema zinazohusiana na ufalme wa Mungu. Na kwa maana hiyo basi, mimi na wewe ambao tumefanya maamuzi ya kuwa wanafunzi wa Kristo, tunawajibika kwa nafasi zetu, kuhakikisha kwamba habari njema za ufalme wa Mungu zinakwenda na kuwafikia watu wote, wawe wako kwenye miji mikubwa ama majiji, wawe wako kwenye miji ama wawe wako vijijini. Sasa tunafahamu asilimia kubwa ya walioko kwenye majiji na walioko kwenye miji kwa namna moja ama nyingine ni nyepesi sana wao kupata ya mafundisho. Wanaweza wakafikiwa kwa mitandao ya kijamii na kadhalika. Lakini watu walioko vijijini haswa maeneo ya pembezoni ni vigumu sana. Njia pekee ambayo inaweza ikawasaidia wao kufikiwa ni njia ya redio. Na ndio maana tuna huduma hii ya kupeleka neno la Mungu kwa njia ya redio. Kwa maana kwa watu kwenye mitandao sio ngumu na wala haina gharama yoyote zaidi ya gharama za maandalizi ya vipindi. Lakini kwa watu walioko vijijini tunakwenda kwa njia ya redio. Na njia ya redio ni gharama kama ambavyo nimekuwa nikisema. Na kwa maana ndio maana huwa tunawaalika watu waweze kushiriki ili kuhakikisha kwamba kazi hii ya kupeleka habari njema ufalme wa Mungu inakwenda inafika mbali. Sasa baada ya kusema hayo, turudi tena kwenye Marko mlango wa kwanza. Sasa kumbuka Bwana Yesu, nirudie tena, labda nisisitize hili jambo kwanza kabla hatujasoma ninachotaka kusema, kwamba ukifuatilia jinsi Bwana Yesu alivyokuwa akipeleka huduma yake, alikuwa akifika anafundisha katika sinagogi, na tulikuwa hatuambiwi anafundisha nini, lakini pia alikuwa anahubiri, na Biblia iko wazi kabisa kwamba alikuwa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, na kuhubiri huku kulikuwa kunaambatana na yeye kuponya wagonjwa, watu wenye madhaifu, na kuwafungua waliokuwa wamefungwa na ibilisi. Huu ndio uliokuwa mwenendo wa utume wa Yesu Kristo, ndio ulikuwa mwenendo wa utumishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya. Sasa baada ya kusema hayo, niseme kitu kimoja. Marko 1:14, 15, alafu nitaweka ka point fulani katika vizuri. Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya ufalme, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Sasa usisahau kwamba Yohana Mbatizaji naye alikuwa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, na watu walikuwa wanakwenda wanapata ubatizo wa toba, ondoleo la dhambi, ili waweze kushiriki maisha katika ufalme wa Mungu. Sasa anasema wakati umetimia. Wakati umetimia ndo sentensi ambayo nataka tuilenge pale. Kwamba anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia. Sasa nizungumze kitu kidogo hapa kwamba changamoto tunayopata sisi Wakristo wa leo hii tofauti na Wakristo wa kwanza ambao walikuwa ni Wayahudi ni kwamba wao kuna mambo fulani walikuwa wanayatarajia kutoka kwa Mungu kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi. Sisi tumetokea kwenye upagani, wao walitokea kwenye uhusiano na huyu Mungu aliye hai. Nataka uione tofauti kwamba wakina Petro, wakina Yohana, wakina Mathayo, hao wanafunzi wa kwanza wa Yesu Kristo, hao mitume wa kwanza, wao walitokea kwenye dini ya Kiyahudi ambao walikuwa wanamwamini Mungu huyu huyu ambaye sisi Wakristo tunamwamini. Kwa tayari walikuwa wana uhusiano na huyu Mungu, pamoja na kwamba walikuwa ni katika utaratibu mwingine, katika agano lingine, lakini walau walikuwa wana uhusiano na huyu Mungu, na kuna ahadi fulani fulani ambazo Mungu alikuwa amezizungumza kwao na walikuwa wakisubiria kutimia kwa hizo ahadi. Sasa sisi wengine tunapokuja kuingia katika uhusiano na Mungu, kwa maana katika Ukristo, tunakuwa tumetokea kwenye upagani. Sasa inawezekana ukaniambia, baba yangu alikuwa ni Mkristo na babu yangu, walitokea kwenye upagani. Kwamba kwa mfano mimi ninayozungumza na wewe hapa, mimi kwenye familia ya kwetu, kwa maana ya ukoo, niseme kwenye ukoo, mimi ni kizazi cha tatu. Wa kwanza kabisa kupokea Ukristo wakati Ukristo umeingia kijijini kwetu alikuwa ni babu. Kwa hiyo babu zangu ndo walikuwa wa kwanza wakapokea Ukristo kupitia dhehebu la Lutheran. Na kwa maana hiyo automatically basi walipozaa watoto ambao ndo baba yangu mimi sasa, na shangazi zangu, na wao wakawa ni Wakristo kwa maana ya Waluteri, kuona wamepokea, wakawa ni kizazi cha pili. Na mimi na kaka zangu na ndugu zangu na wadogo zangu, sisi ni kizazi cha tatu kuwa Wakristo. Na kwa maana hiyo watoto wangu mimi ni kizazi cha nne kuwa Wakristo. Tunakwenda sawa sawa. Sasa kwa kina Petro na Wayahudi na Waisraeli kwa ujumla, tayari walikuwa wana uhusiano na huyu Mungu. Kilichobadilika kilibadilika tu ni utaratibu kwa maana ya agano. Yesu Kristo alipokuja wakatoka kwenye agano la kale wakaingia kwenye agano jipya. Sasa kwa hiyo wakati wakiwa katika uhusiano kupitia kwenye agano la kwanza, na ukumbuka wakati huo Israeli wakiwa na agano na Mungu, Mungu alikuwa hana uhusiano na watu wengine. Ukisoma Kutoka 19 inaeleza hivyo, na ukisoma mstari wa 4, wa 5 mpaka wa 6, na pia ukisoma kwenye Zaburi ya 147 nadhani mstari ule wa miwili ya mwisho, nadhani 19 na 20, inaeleza wazi kabisa kwamba utaratibu, sheria na amri za Bwana ama za Mungu, mataifa mengine hawakupewa, walipewa Israeli peke yao. Kwa hiyo kuna ahadi ambazo Mungu alikuwa amezitamka kupitia Torati na manabii. Tukizungumza Torati, tunazungumza kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Tukizungumza manabii, tunazungumza kuanzia kitabu cha Yoshua mpaka kitabu cha Malaki. Kwa hiyo kuna mambo fulani fulani ambayo Mungu alikuwa ameyazungumza. Kuna ahadi ambazo alikuwa amezitoa, na walikuwa wanasubiria basi wakati huo uliosemwa na Bwana ama ulioamriwa na Bwana utimie. Kwa hiyo Bwana Yesu anapokuja anasema wakati umetimia. Wakati umetimia wa nini? Wa kile ambacho Mungu alikuwa ameahidi kwa taifa la Israeli. Sasa Israeli walikuwa wanasubiria ujio wa ufalme wa Mungu. Walikuwa wanasubiria ujio wa ufalme wa Mungu. Ndio maana ukifuatilia mazungumzo ya Waisraeli, kila mara walipopata fursa, walipokuwa wakizungumza na Bwana Yesu, walikuwa wanajaribu kudadisi habari za ufalme wa Mungu. Nikupe mifano miwili mitatu. Mfano wa kwanza ni mstari ambao tumeuzoea sana. Twende Luka 17:20 hadi 21. Luka 17:20 hadi 21. Anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo Mafarisayo ambao ni viongozi wa dini wakati huo wanakwenda kwa Bwana Yesu, wanamuuliza, huu ufalme wa Mungu utakuja lini? Sasa kumbuka, wakati anazungumza na Mafarisayo hapa, mitume walikuwepo, mitume walikuwa wanasikia neno. Unapokuja baada ya Bwana Yesu kufufuka, ukienda kwenye Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na mstari ule wa 6 pale, Bwana Yesu ametoka kuwaeleza mitume habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa angalia mstari wa 6, anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Sasa angalia kitu akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira, Baba aliyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kwa sasa shida inakuja hapa. Wakati Mungu anazungumza kupitia Torati na manabii ujio wa ufalme wake hapa duniani, na kumbuka alikuwa anazungumza na taifa la Israeli, Mungu alikuwa anamaanisha ufalme ambao sio wa mwilini, ni ufalme ambao ni wa rohoni. Na Israeli walikuwa wanaelewa ni ufalme ambao ni wa mwilini. Sasa wakati Bwana Yesu amekuja, Israeli wako chini, walikuwa ni koloni la Warumi. Na kwa maana hiyo walikuwa wanatafuta kuwekwa huru ili waweze kujitawala na kujisimamia wenyewe. Na kwa maana hiyo kwenye akili zao wanapiga picha kwamba ufalme huu unapokuja sasa Israel wanarudishiwa uhuru wao. Na Bwana Yesu of course hakujibu, anaambia sio kazi yenu kujua nyakati na majira, lakini ninachotaka ukione ni kwamba kuna wakati ulikuwa umezungumzwa, wakati ambapo ufalme wa Mungu utakuja. Na kwenye unaposoma sasa na kufuatilia kwenye historia ya taifa la Israel, Ujio wa ufalme wa Mungu ulikuwa una mambo matatu, viashiria vitatu, kwamba walikuwa wanaangalia viashiria vitatu ambavyo hivyo viashiria vitatu ama vigezo vitatu vingekuwa vimethibitisha ufalme wa Mungu umefika. Kwa hiyo kwa lugha nyingine iko hivi kwamba baada ya uasi wa Adamu, baada ya Adamu kufanya uasi pale bustani ya Eden, ufalme ambao ulianza kutawala ulikuwa ni ufalme wa Shetani, ulikuwa ni ufalme wa giza. Na kwa maana hiyo ilikuwa inasubiriwa sasa ujio wa ufalme wa Mungu. Ifike mahali sasa ufalme wa Mungu uanze kutawala. Na walikuwa wana vigezo vitatu ama viashiria vitatu ambavyo vilikuwa vimezungumzwa kwenye Torati na manabii. Vinaweza vikawa vingine vingi zaidi, lakini walau mimi nivizungumzie vitatu, kwamba hivyo vikitokeza basi itakuwa ni uthibitisho ufalme wa Mungu umefika, na kwamba tumeingia ama wameingia katika kipindi kipya cha utawala wa Mungu, cha serikali ya Mungu, na kwamba wametoka kwenye utawala wa Shetani. Sasa utawala wa Shetani ulikuwa umetawaliwa na dhambi, ulikuwa umetawaliwa na magonjwa, na kwa maana hiyo mauti, lakini pia Roho Mtakatifu hakuwepo. Kama unakumbuka kwenye Mwanzo mlango wa 6, Mungu alisema roho yangu haitaendelea kukaa ndani ya mwanadamu milele, haitaendelea kushindana na mwanadamu milele, kwa akaondoa roho yake. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa kipindi cha utawala wa Shetani. Ndio maana hata Bwana Yesu anapokuja na anakwenda kujaribiwa nyikani na Ibilisi, Ibilisi anamwambia, anamchukua Bwana Yesu, anampeleka juu ya mlima, anamwonyesha milki na falme zote za ulimwengu. Alafu anamwambia nitakupa hizi maana ziko mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Na tunafahamu mamlaka ya kutawala hii dunia alipewa Adamu, hakupewa Shetani. Kwa hiyo Shetani aliipataje? Shetani aliipata kwa sababu ya uasi wa Adamu. Na hauoni Bwana Yesu akibishana na Shetani. Nenda kasome kwenye Luka mlango wa 4 ama kwenye Mathayo mlango wa 4 hayo mazungumzo ya Bwana Yesu na pamoja na Ibilisi. Kwa hiyo huoni Bwana Yesu akibisha, kwa sababu ni kweli kabisa mamlaka, enzi na falme za ulimwengu huu zilikuwa ziko chini ya Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu ya uasi wa mwanadamu. Na kwa maana hiyo sasa, ili Bwana Yesu aweze kuondoa ufalme wa Shetani na kuleta ufalme wa Mungu, ilikuwa ni lazima aje kumuokoa mwanadamu. Sasa huko tutafika. Sasa baada ya kusema hayo, sasa ni viashiria gani hivyo vitatu ambavyo Israel ambao walikuwa wanasubiria, ama vigezo gani hivyo vitatu ambavyo Israel walikuwa wanaviangalia, wanachunguza, wanadadisi? Na wanasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza. Ni viashiria gani hivyo vitatu? Kiashiria cha kwanza ambacho walikuwa wanakiangalia ni ujio wa Masihi, kwamba walikuwa wanajua Masihi akija, huyu Masihi atakuwa ni mfalme, kama ambavyo nitakuchambulia na kuonyesha katika kipindi kinachokuja. Kwa hiyo kwao ulikuwa ujio wa Masihi ambaye ni Kristo, ndio tunamuita Kristo, maana yake ni yeye ni mfalme. Sijui kama unanipata hapo. Na ndio maana kwa mfano wakati fulani walikuwa wanamtafuta Yesu, wakataka kumkamata ili wamfanye awe mfalme. Naye Yesu ikabidi aingie mitini, ikabidi ajifiche, kwa sababu hawa jamaa walikuwa wana nia ya kumkamata Bwana Yesu ili wamfanye kwamba awe mfalme, na yeye akaona hii sio. Kwa hiyo ishara ya kwanza ilikuwa ni Masihi, ujio wa Masihi. Ishara ya pili ilikuwa ni kufufuliwa kwa wafu, kufufuliwa kwa wafu. Na ishara ya tatu ilikuwa ni kumwagika kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria haya mambo matatu, kwamba ujio wa Masihi ambaye ni mfalme, lakini pia kufufuliwa kwa wafu na kumwagika kwa Roho Mtakatifu. Na ukisikiliza katika mahubiri na katika mafundisho ya Bwana Yesu, utaona alikuwa anazungumzia pia kwamba anajizungumzia kwamba yeye ndio Masihi, kwamba yeye ndio amekuja. Kwa mfano unakumbuka na sambamba na hilo pia kwenye unaposoma kwa mfano kwenye Isaya 35 na ukasoma labda kwenye Isaya 42, utaona kabisa kwamba Masihi alipokuwa anakuja Pia ilikuwa inazungumzia kwamba kazi atakazozifanya zitaambatana na ishara, maajabu na miujiza. Kwa mfano ukaenda ukasoma Isaya 35, utaona anazungumzia vipofu kufunguliwa macho, viziwi kufunguliwa masikio, viwete kuweza kutembea. Kwa hiyo ni mambo ambayo alikuwa amezungumzwa yataambatana na huyu Masihi. Kwa hiyo Bwana Yesu alipokuja akifanya hayo mambo, Waisraeli wakaanza kuhisi, je, huyu ndiye Kristo? Je, huyu ndiye Masihi tulikuwa tunamsubiri? Je, inawezekana wakati ule umetimia? Na kumbuka Bwana Yesu amekuja anatangaza sema ufalme wa Mungu umefika, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuiamini Injili. Kwa hiyo sasa angalia mstari ule wa 25, anasema Yesu akawajibu, nirudi mstari wa 24. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie wazi wazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Kazi zipi hizo? Za kuponya wagonjwa, za kufungua watu waliofungwa, anafanya ishara, maajabu na miujiza, za kufufua wafu. Anasema haya mambo ninayofanya yanathibitisha, yanashuhudia kwamba mimi ndiye Kristo, kwamba mimi nimetumwa na Mungu, na kwa sababu hiyo, kwa kuwa mimi nimekuja, basi ufalme wa Mungu umefika. Sasa tunapozungumzia injili ya ufalme wa Mungu tunamaanisha nini? Tunazungumzia kwa nini ni habari njema? Ni habari njema kwa sababu ufalme wa Mungu tayari umefika. Na wewe unayenisikiliza hapo, unaponisikiliza leo hii, na kuhakikishia ufalme wa Mungu uko hapo. Na kwa maana hiyo haijalishi unaumwa nini, haijalishi una kifungo gani, haijalishi una changamoto gani, maana yake ni kwamba unatakiwa uamini kwamba ufalme wa Mungu umefika. Na ufalme wa Mungu kwa kuwa umefika, basi leo hii ni fursa yako ya wewe kutoka kwenye hicho kifungo. Na kwa maana hiyo nataka tufanye maombi niweze kukuhudumia wewe ambaye una changamoto, ikiwa ni njia mojawapo ya kukuthibitishia kwamba ufalme wa Mungu umefika tayari, upo unatenda kazi duniani. Kwa hiyo kama una changamoto ya afya, weka mkono wako aidha kwenye kifua, kwenye kichwa, ama hiyo sehemu ambayo ina tatizo. Alafu mimi nitatoa amri kwa jina la Yesu Kristo, na ufalme wa Mungu utakuhudumia hapo hapo ulipo. Kwa sababu tunazungumza habari za ufalme wa Mungu na kuhakikishia nina uhakika wa Yesu Kristo kuthibitisha neno lake na ufalme wake kuingia kutenda kazi, kama vile ambavyo una uhakika wa kuona jua. Kwa hiyo ngoja tuombe. Baba, asante kwa ajili ya habari njema kuu, habari ya furaha kuu, kwamba umetuletea Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo, naye amekuja akatuletea ufalme wako. Hivyo kwa mamlaka nilionayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nazungumza na wewe ugonjwa, wewe ambaye umemshikilia huyu ndugu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninakuamuru ondoka sasa hivi, mwachilie huyo ndugu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Kila aina ya maumivu toweka, kila aina ya uvimbe toweka katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya kiungo ambacho kimekufa ama ambacho hakifanyi kazi, iwe ni figo, iwe ni moyo, iwe ni maini, iwe ni kongosho, katika jina la Yesu Kristo naamuru uzima sasa hivi. Kila jicho ambalo linahitaji kufunguka na kuona, naamuru funguka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila ambaye yuko kwenye kifungo cha ibilisi, haijalishi wamekwambia una shida gani, iwe una addiction, iwe unasumbuliwa na roho chafu zinakuandama usiku, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza uhuru wako sasa hivi. Ninakuambia uko huru sasa hivi. Ninakuambia uko huru sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ulikuwa na changamoto ya afya, ninakuambia sasa hivi uko wewe ni mzima, uponyaji wako umeingia. Jaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Unapojaribu kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, maana yake ni kwamba unakamilisha imani yako, na kwa maana hiyo uponyaji wako unadhihirika, uhuru wako unadhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mtu unanisikiliza, actually ni mbaba, umepata vipele vingi, vipele vidogo vinawasha, vinatoa maji, actually vimejaa kwenye viwiko, ni viwiko, viganja vya mikono. Katika jina la Yesu Kristo. In fact mpaka vimeingia upande wa mbele wa kushikia, hata huwezi kushika kitu. Katika jina la Yesu Kristo tunavyozungumza sasa hivi, hiyo hali inaondoka, hiyo hali inanyauka, unasikia kama moto unapita unachoma ya mikono. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, huo ni ufalme wa Mungu unakuhudumia, na sasa hivi unafunguka. Kwa hiyo tuandikie, tuambie mahali ulipo, tuweze kufurahi na wewe. Tupe ushuhuda wako ili iwe ni ushahidi kwa wengine kwamba kweli ufalme wa Mungu umefika, ufalme wa Mungu uko hapa duniani na unatenda kazi. Yes, popote pale ulipo, tuandikie, tuandikie, tueleze hiyo, tueleze hiyo, tueleze hiyo, tueleze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi mpaka hapo rafiki tumefika mwisho, nikitarajia, kumbuka, unapotoa ushuhuda unathibitisha kwamba kweli Mungu ni kweli.
Na kwamba Mungu ni halisi. Unapokataa kutoa ushuhuda wakati Mungu amekutendea jambo, unasema kwamba Mungu si kweli na shetani ndio kweli, na kwamba ugonjwa na matatizo yako ndio kweli, wakati yeye amekuponya. Kwa hiyo alikuponya kwa ajili ya utukufu wa jina lake, lakini zaidi ya yote kwa sababu anakupenda wewe na alikuonea huruma, hakutaka uondoke katika maumivu yako. Kwa hiyo usiache kutumia ushuhuda wako. Kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na ungependa kufanya hivyo ili uingie katika ufalme huu wa Mungu ambao unatawala vitu vyote, basi fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Amen. Kwa hayo maombi mafupi kabisa nakupa hongera na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.